Wazee mupo? Sasa siku ya leo ni siku kuu sana kwa mtu ya Bungoma, kwa sababu tufanye hii kikao, sisi hatutafuti mambo ya vyama vingine, tunapigania haki yetu ya chama cha UDA.
Na walemavu.
Mimi ni mheshimiwa wa UDA Solo Sudi Kalasinga.
Kalasinga.
Mimi natoka South Bukusu, nimepigiwa kura kwa UDA. Mheshimiwa mwenzangu wa Sport amepigiwa kura kwa UDA. Mheshimiwa mwenzangu wa Bumula amepigiwa kura kwa UDA, na Bumula haikupata nomination hata moja.
Wabumula. Nyongesa.
Tuko watatu. Isitoshe, tunaomba rais wa Kenya. Hii Bungoma ndiye amefanya yeye amekuwa rais. Hata Raila analia. Analia kwa nini Bungoma ilifanya namna hiyo. Sisi nasi tunamuomba wale watu ofisi yake ilileta hapa. Mimi najua yenyewe mwenyewe hajui. Lakini aondoe watu wake hawa. Watu ile ofisi ilileta Bungoma warudi, ule wa Washinikisho arudi Washinikishu, Rukuti arudi Washinikishu, Bosire arudi Lang'ata, Sheila arudi Lang'ata. Tuko na wamama Webuye East, wasichana Webuye East, wenye walipigia kura Webuye East, wacha wachaguliwe. Hatuna chuki na yote. Wacha Mkisii mwenye alipigia kura Bungoma achaguliwe. Sisi hatuna ukabila. Wacha Mnandi mwenye alipigia kura Bungoma achaguliwe kama mama. Lakini wamama wetu pia walipanga laini, wamama wa Bungoma. Kwani sisi wamama wetu hawana sura ya kuchaguliwa? Hawana tumbo? Hawana masomo? Sasa rais, party leader wa UDA, it is now your time kutengeneza nyumba ya UDA. Mtu asiseme kwa sababu hawa, angalia Sheila na Bosire. Sheila anapikia kura yake Lang'ata Primary, Lang'ata Primary. Bosire anapikia kura yake Halsa, Lang'ata Road. Na hao hata tangu wakuje Bungoma wanatembeanga kama bibi na bwana. Unachokuaje watu wawili wenye wanaishi kwa nyumba moja, una nominate wawili wakuje Bungoma.
Kukuja kwa nominate hakuna
Sasa hiyo sisi tumekataa na tunasema kama wamesikia Rukuti, Bosire na Sheila wasikanyake hapo. Watu ya Bungoma mnisaidie wasiingie hapa.
kukutufanyia sisi mambo mbaya wakati tulimpa kura. Tulipea Ruto kura. Tulipea Ruto kura. Atupe haki yetu. Atupe haki yetu. Atupe haki yetu.
Watu wa Bungoma wanalalamika ya kwamba vile walifanya kazi kupiga kura ya UDA Bungoma hawajapata haki yao. Na watu wa Bungoma wamestaajabu sana kuona watu watatu kutoka nje ya Bungoma wanakuja kuwakilisha ambao hawajui. Hiyo ndio imekuwa kilio yao, wamelazimia sisi kama viongozi wao ambao walipigia kura tuambie Wakenya na kuambie UDA, chama ya UDA na kiongozi wetu Rais Samuel William Ruto kwamba rekebisha haya mambo ya Bungoma County. Hatuna mambo mengi isipokuwa sisi haja yetu ya Bungoma ni kurekebisha Bungoma County. Nomination watu watatu hao warudi penye walipigia kura.
Majina yao kina Rukuti, kina Sheila. Majina yangu ni Moses Juma Sikuta, mimi chama la UDA Party Bungoma County. Nasema kwamba wale watu warudi kule Nairobi na hapa tuchague watu wetu, sababu tuna wasichana wako na sura na vijana wako na sura, wachaguliwa hapa. Hawa watu wataki hapa. Walemavu wako.
Mimi kwa majina ni Martin Wanyonyi, nikiwa mwenyekiti wa Civil Society katika kaunti ya Bungoma. Mimi kwa niaba ya watu wa Bungoma Civil Society tunasema kwamba hata kiti ya walemavu wa Bungoma imechukuliwa na imepewa mmoja ya hawa. Tunasema hiyo kiti ya walemavu irudishwe kwa sababu hatuwezi kubaliana kwamba hata chama cha UDA kikiongozwa na rais anaweza kosa kuhurumia walemavu. Kama hawezi kuhurumia walemavu, hii Kenya atahurumia nani? Achukue kiti ya walemavu na apee mtu kutoka Kisii, apee mtu kutoka Eldoret, apee mtu kutoka Lang'ata. Mimi nasema kwamba haki ya walemavu hatuwezi compromise, hata kama inakuwa ngumu. Sasa walemavu tutarudi tu tukuje tuishi tu nao kwa street mpaka wapate haki yao.